Shangwe, ni shangwe, ni shangwe, ni shangwe, ni shangwe, Bwana amefufuka ye. Ni shangwe, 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 amechukua udhaifu wetu we. Ni shangwe, amechukua udhaifu wetu we. Ni shangwe, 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 Bwana amefufuka ye. Ni shangwe, Bwana amefufuka ye. Ni shangwe.
Mhubiri amefanya vizuri kuelekeza watu kujua muhimu wa kutumika. Na hivi sasa tayari mtumishi wa Mungu amefika. Yeye amepewa neno la muhimu zaidi, atuambie kile ambacho Mungu wake amemwagiza usiku wa leo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo naomba tufunge macho hivyo tulivyo, ili tuweze kufungua ibada, tumpe nafasi mapema. Ewe Mungu wa mama mwanzilishi katika mchungaji wako Bwana, ninakushukuru Mwokozi mema kwa upendo wako mkuu, maana Bwana umetuona mapungufu yetu Bwana, ndio maana ukatia ujumbe ndani ya mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru kwa kila uliyemkusanya Baba, asante kwa utulivu ambao uenda kutupa hivi sasa, ili tusikize neno lako kwa njia ya amani. Baba, ninakushukuru na ifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi na utatuongoza Bwana kwa utulivu mpaka mwisho wa neno hilo Baba, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, Mungu anatembea hapo hapo sasa hivi. Karibu Baba, karibu.
Je, kutoka huko mpaka huko mko na amani?
Do you have any peace all the way from there to this end?
Yesu akakuta milango imefungwa
Jesus met the doors closed
kwa yale yaliyotendeka.
because of what had happened.
Mwokozi amepigwa,
The Savior has been beaten, has been killed,
ameuawa, kila mahala hapapitiki.
and couldn't pass anywhere else.
Mapadri amejifungia mahala,
And all the preachers had closed themselves somewhere.
akina Petro
People like Peter.
kaingia.
He entered and knocked.
Neno la kwanza
The very first word,
kawaambia, amani iwe kwenu.
he told them, "Peace be unto you."
Hiyo ndio ishara ya mtu,
That's the sign for someone,
hata kama yuko zero hii dunia, hana mbele hana nyuma, lakini haachi kanisa, harudi nyuma, halaumu mtu, ana amani, atakutana na baraka za Bwana.
even if he's completely nothing on this earth, completely destitute, nothing forward, nothing behind. But he doesn't stop coming to church. He doesn't backslide. He doesn't blame anyone. He is at peace. He'll meet with the blessings of the Lord.
Siku moja niliugua sana,
I fell sick one day
mpaka nikaenda huko kwangu,
until when I went home,
naona mahali pa kuzikwa ni hapa.
I was seeing a place where I could be buried.
Kaja nikamweleza missionary, mimi sina amani.
I came here and informed the missionary. I said, I don't have any peace.
Ambia,
He told me, what? Oh, no, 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 no.
Basi hilo neno baya sana.
Now then, that's a very bad thing indeed.
Nikamsikiza upya,
I listened to him anew.
sema hata kama una nini,
He said, whatever you may have,
lakini una amani, utatokea njia.
but if you have peace, the way will come up.
Ndio niko hata leo.
That's why I'm here even today.
Nikaugua tena kichaa chenyewe, ndugu zangu.
I fell sick again. Real madness, my dear brethren.
Na kuna mhubiri hapa shujaa anaitwa Mjumbe,
And there was a preacher here who was very courageous. His name was the Messenger of the Lord.
hataki shetani.
He didn't want a devil.
Mkutano unamalizika Jumatano ni usiku.
The crusade was coming to an end on Wednesday. It was at night.
Na mimi kwangu ni Mwareni huko.
And my home is at Mareni there.
Kitafuta wandugu wanipeleke, sema msipeleke huyu mtu.
I looked for brethren to take me there, but he said, don't take this man there.
Na mimi jamani, hata ni mzaliwa wa hapa, sina neno hilo,
And I, here, I was born right here. I don't have any bad aim
nipelekwe Mwareni.
to be taken to Mareni. Oh, what?
Mahala natembea usiku hapa, hata usiku ndio nitakaa.
A place that we used to work at night, even the night is what I wanted.
Sasa kawa si usiku peke yake, na mchana pia.
But it wasn't at night alone, even during the day.
Nashinda na njaa, nalala na njaa, sili,
I would stay here hungry. I would sleep hungry. I wasn't eating.
nasikia kufa tu, kufa tu.
I just felt like dying, dying.
Wakaniombea kina Pascal kwa nguvu na mjumbe.
They prayed for me, Pascal and others, very strongly with the message of the Lord.
Sitaki mashauri mimi, sitaki mashauri.
I didn't want any counseling.
Wakiniambia na shetani, naambia mimi mhubiri na shetani aliingia na wapi?
If they tell me it's a devil, I say, what? I'm a preacher. Where did the devil come in through?
Basi siku moja nikasikia natafutwa
Then one day I heard somebody was looking for me.
na nani?
Who's that?
Na mama mwanzilisha nakutaka hapo ofisini.
Found a mother wants you at the office here.
Yuko wapi huyu?
Where is she then?
Yuko hapa.
I'm here, I'm here.
Yuko hapa mama.
I'm here, Mama.
Akaingia.
She entered.
Akaketi, sema niangalie mimi.
She sat down and said, look at me.
Wewe unasikiza mapepo.
You are listening to devils. What?
Nasikiza mapepo.
Am I listening to devils?
Nasikiza sana. Huyu mama ndiye nilipewa kumsikia.
It's this mother that was given to him. Listen.
Kama ulisikia jana, imani huja kwa kusikia, nikapata imani.
If you said yesterday, you heard yesterday that faith comes by hearing, I got the faith.
Wewe
You
unanichukia mimi.
hate me. What?
Basi neno wewe unanichukia mimi,
Then this thing that you hate me,
nikashangaa sana.
I was very surprised indeed.
Sasa mimi nachukia mama mwanzilishi.
I said, do I hate the founder mother?
Nasema mko moyoni.
I said it in my heart.
Kwa vipi?
How?
Akatafasiri.
It was translated to me.
Mara niko pale kijana na nena maneno mengi, mara nitaje huyu, mara
Then I was there saying so many things. Sometimes I mentioned it.
najua huyu mtu anasumbuliwa na chuki.
I was said, this one is disturbed by hatred.
Nikasema ni kweli.
I said, it is true.
Hapo nimeelewa mama kabisa.
Then I've understood there very well, Mama.
Nimeelewa, nimefahamu.
I've understood, I've known it.
Hakuniombea, nikapona kichaa tangu siku hiyo.
She didn't pray for me. I was healed of insanity from that day.
Huyu mama nataka niwaambie leo, si bishop wala si padri wala si mwinjilisti, si mhubiri, ni nabii.
I want to tell you today that our mother here is not a bishop. She's not a padre either. She's not an evangelist either. She's not a preacher. She's a prophet.
Na aliyezungumza hilo neno ni missionary
And that one who said that word was missionary about our mother here.
kuhusu mama. Akasema huyu ni nabii wangu,
He said, this one is my prophet.
unionea hili, kanionea hili, kanionea hili, akanikumbusha hili.
She says this for me, and says this for me, and says this for me, and would remind me of this.
Si wewe ulikuwa hivi na leo uko hivi.
But you are like this once. Today you are like this.
Nikaokoka.
I was saved.
Huyu ndiye nabii wangu.
This one is my prophet.
Akaenda mbinguni.
He went to heaven.
Sasa ikiwa missionary alikuwa nabii wake,
Now, if this, our mother was the prophet.
Miracle Tanzania, Kenya, nabii wetu ni mama mwanzilishi.
Miracle in Tanzania, Kenya, and Uganda.
Uganda.
Our prophet is the founder mother here.
Ndio mimi hupenda Sasa mwaka uishe, Christmas ipite, Pasaka ipite, sisikii mama akiongea.
That's why I would like, now a year to go by, and then Christmas passes by, and Easter passes by, not hearing our mother talking. What?
Sisikii mama.
I don't hear our mother talking.
Yeye sikuongea, yeye ni macho yetu.
That means not talking. She is our eyes.
Katika Israeli kulikuwa na nguzo ya moto.
In Israel, there was the pillar of fire.
Hiyo ilikuwa ni ya usiku.
That was for the night.
Mchana wingu.
In the day, there was a cloud.
Vitu viwili.
Two things.
Wanaangalia nguzo ya moto ndio hiyo,
They would look at and see the pillar of fire there.
wanafuata hiyo nguzo.
They follow that fire, that pillar.
Ikisimama nao wanasimama, wingu likisimama nao wanasimama.
If it stops, they stop as well. If the cloud stops, they stop as well.
Lakini kila mtu amejaa Yesu, amejaa maandiko, amejaa ufunuo, amejaa baraka.
But then everybody is filled of Jesus, filled with revelations, scriptures, and so many.
Hata ukajaa magari, ukajaa manyumba, ukajaa mashamba, lakini muna jicho, utatumbukia.
Even if you have all these things, but you don't have an eye, you'll sink. A prophet
Nabii aliitwa mwonaji.
was called a seer.
Tumepoteza ngamia, punda za baba yetu.
We lost our camels and our father's donkeys, but this home, in this home there's a man of God there.
Mji huu kuna mtu wa Mungu jamani, anayozungumza huwa yanatokea.
Whatever he says surely comes to pass.
Anatokea maana anazungumza kitu achonacho.
And they come to pass because he's talking of something he's seeing.
Inaweza na kuhubiri maneno hata siyaoni,
But then he's preaching things which I don't see.
lakini ameona tayari huyu anaenda wapi
But he sees straight away as to where this man is heading to and where he'll go through.
na atatoka na wapi. Maneno haya yatamwangusha kesho haya.
And these things will make him fall off tomorrow.
Baraka hizi zitamwangusha kesho.
These blessings will make him fall off tomorrow.
Ni mwongofu wa kiburi, amebarikiwa na kiburi, haonyeki, hapokei moto.
He's saved but proud. He's blessed but proud. He cannot be warned. He doesn't receive anyone.
Mwonaji yuko na wewe kweli wapenda Mungu, lakini mimi ninakuona.
The seer is there. And you surely will have God. But I'm seeing you.
Ungeacha hili ukaenda kwa hili.
You'd better do away with this and go by this thing.
Ndio nazidi kumsihi mama mwanzilishi,
That's why I'm beseeching our founder mother,
lolote lile atuone.
whatever she has to see us for.
Kweli tuwahubiri sana, tumehubiri, tumehubiri, hata tumemshinda,
Surely we're preachers, very much so. We preach, we preached. In fact, we've overcome her.
tumsikii tena.
We have overcome her, now we don't hear her anymore.
Kule uendako huwa amekuonea
Wherever you go, she must have seen things for you there.
macho,
The eyes.
tena ya huruma, si makali, ya huruma.
In fact, merciful eyes, not harsh eyes. Very merciful eyes.
Kwa kunionea mimi na family leo naishi pale kwangu, sina baba sina mama, ni macho ya mama mwanzilishi.
By seeing for me, today I have a family. I live at my place without a father, without a mother. Because the eyes of the founder mother.
Sasa ukipoteza macho wewe, mtu ambaye anakuonea,
Now, if you lose your eyes, or one who sees for you, yeah?
anakuonea.
He's seeing for you.
Tanzania kukoje?
How is Tanzania?
Uganda kukoje?
How is Uganda?
Hata unamweleza anakuangalia tayari.
In fact, you will inform her. He looks at you straight away.
Umekuja mgeni kule kwangu.
There's come a visit at my place. Okay.
Huyo ni wa wapi?
Where is he from?
Namwambia ni wa mahali fulani.
I tell her he's from some place.
Oh, nimeona mtu tu wa macho mekundu tu.
I saw one with red eyes.
Ah, huyo ni mhubiri mama.
Oh, that man is a preacher, mama.
Oh.
I see.
Asante.
Thank you.
Hata kesho ukiwa na maneno mengine alikuwa na macho mekundu kitambo.
Even if you come with any other things, she saw you with red eyes long time back.
Mtu akokoka, mtu atadumu wokofuni.
One who can be saved, one will endure in salvation.
Kwa hivyo kwa heshima hiyo, ndugu zanguni,
Therefore, by that honor, my dear brethren, let's hear what she'll start with, what she'll finish up with, that may go to your home
tusikie atakaloanza nalo, atakalomaliza nalo. Uende kwenu, una macho yamekuonea.
with the eyes which have seen for you.
Usiwe kama wale Wafarisayo waliosema,
You should not be like the Pharisees who say, because he said this,
bado alisema Yesu, mimi nimekuja kwa vipofu.
I came for the blind. What?
Wakamwambia sasa, wewe umetaja vipofu, kwani sisi nasi tu vipofu?
They told him now, you have mentioned blind people. Are we blind also? Or what?
Nimekuja kwa vipofu waone, na wale waonao wawe vipofu.
I came for the blind that they may see, and those who see may become blind.
Una injili, una baraka, lakini unaona onewa na mwingine.
You have the gospel, you have blessings, but you're seeing. Let somebody else see for you.
Karibu mama mwanzilishi, singenena vile ningenena,
Welcome, our founder mother. I wouldn't say as I would have said,
maana amenisaidia mengi sana.
because she has helped me in so many things indeed.
Hata nisemee, maana sijainua vile ningemuinua,
In fact, forgive me because I would never uplift her the way I should have uplifted her, because I would never be here.
maana mimi singekuweko. Karibu mama.
Welcome, Mama.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Ninawasalimu kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Mimi si mhubiri.
I'm not a preacher.
Mimi nataka kumshuhudia.
I just want to testify to you,
Maana hamjui nilitoka wapi na hapa nilipo ni wapi.
because you don't know where I come from and where I am at the moment.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwanza nashukuru sana kwa ndugu zangu wote kutoka Tanzania, kutoka Uganda na Kenya nzima. Bwana asifiwe sana.
Amen. I'm so thankful for my brethren who have come all the way from Uganda, Tanzania, and the whole of Kenya.
Bwana awabariki sana.
May God bless you very much.
Mimi nashukuru kwa umati huu.
I'm so thankful for this multitude.
Wanakula, wanakunywa, na nashukuru sana kwa wandugu na kwa wadada
They are eating, they are drinking, and I'm so thankful for brothers and sisters
kunisaidia kazi hii.
to help me in this work.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii kazi hii tangu tulikuwa tunaanza na missionary
We started this work with missionary while being two.
tulikuwa wawili. Mkutano kama huu
Such a crusade,
hakuna mtu anatusaidia, hata kama tulikuwa wajaji.
there was nobody else who would help us. Even if there were very few people then,
Ni mimi na missionary.
it was just me and missionary.
Tupike,
We would cook,
tukaribishe wahubiri.
and then we change the preachers.
Na nilikuwa mimi ningeli kuzaa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Niliokoka nikiwa na watoto watano. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Badala ya kuokoka nikapata imani, nikazaa watoto kwa imani, watoto 7. Bila tatizo lolote.
Without any problem at all.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu kama hawa tunakusanya wahubiri
Some of these such people were gathering preachers, and we call the preachers.
na bibi za wahubiri walikuwa hawajui hata kutoa.
They didn't know even how to give out.
Walikuwa hawajui hata kukaribisha mgeni.
They didn't know even to welcome a guest.
Mimi na missionary wawili.
It was only me and missionary, the two of us.
Wahubiri hao watakuja, tunawakaribisha.
These preachers would come, we would welcome them.
Natandika mimi.
And what they will eat?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Niwatengenezee maji ya kuoga,
I would prepare water for them to bathe.
nipike,
I would cook.
nijoke.
I would even bring some other things.
Missionary aniambie wewe pumzika.
Missionary would tell me, now you can rest.
Mimi nipumzike.
Then I go and rest.
Nilikuwa ningelikusaa.
I was there.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tulivumilia.
We persevered.
Wahubiri hawa hawajui kutoa.
These preachers didn't know how to give out.
Hicho chote tulikuwa tunacho.
We had all that thing.
Tulikuwa tunakaribisha wahubiri.
Whatever we had, we welcomed the preachers with.
Tunakaribisha wahubiri.
We would welcome the preachers.
Wahubiri hao walikuwa wahubiri wa PEFA.
These preachers were from PEFA.
Mmoja wao ni Thomas Safari,
One of them was Thomas Safari, Michael Mukanga,
Mikael Mukanga, Peter Mangoma.
Peter Mangoma.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hao wote hawakujua kutoa.
All those people didn't know how to give out.
Ni mimi nitumike, wake zao hata wakija wanakaa.
It was for me to serve. When they come, they didn't know
Hawajui kutumikia Mungu,
how to serve God,
kushughulikia wageni.
attending to guests.
Ndio ninamwambia miracle
That's why I'm telling you that miracle is just wrestling.
ni kushindana mieleka. Miracle si hivi, ushindane mieleka, utekuke mahali.
Miracle is not like this. You must be prepared to wrestle and be dislocated somewhere. Just you.
Wewe binafsi.
You personally.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa
Now then,
kutoka muingie hapa,
from the time you came in here,
wakati mliingia ulishangazwa na nini?
at the time you entered, what amazed you?
Kilikuwa ni kitu gani kinakushangaza?
What is it that amazed you?
Ulishangazwa na nini?
What amazed you?
Ukishangazwa utajifunza.
If you are amazed, we will learn.
Mimi niliokoka kwa kushangaa
I was saved through the amazement.
kuona mtu mlevi anaokoka,
Seeing a drunkard being saved,
na mimi nilikuwa mtu wa dini sana sana, memba wa dini kabisa.
and I was a very religious person. I'm a real member in that religion.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilishangaa kuona mzee ananiambia tufunge macho
I was amazed to see Mzee telling me, let's close our eyes, then we pray for food.
tuombee chakula, na kitu alikuwa afanye.
It's something that he never did.
Nikashangaa, nikasema hii kanisa hii missionary anaingia na mimi nitaingia.
I was amazed. I said, now this church that missionary has gone in, I'll enter it also.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana ukiokoka
Now that you are not saved,
uwe tayari ushindane mieleka,
be ready to compete in wrestling.
ndio usimame katika Yesu.
And then you stand up in Jesus.
Miracle si useme huyu anaendaje, wewe mwenyewe shindana mieleka, ufunjike mahali kwa kutoa.
Miracle is not saying how this one going. It's just you in person. Do the wrestling and be broken somewhere by giving out.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa watoto wetu, missionary anaenda kibaruani, anaenda na kuja kushuhudia.
Now our children, missionary would go to his job. He would go and start to testify.
Sasa tukakitoa kulisha hawa wahubiri.
And then we volunteered to feed the preacher.
Kama mshahara wa Jemeni alikuwa ni 250.
And the salary was only 250 shillings.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Namshuhudia maana hamjui natoka wapi.
I'm testifying to you because you don't know where I come from.
Maisha yangu ni ipi?
And you don't know what my life is.
Mnaniona hapa tu.
You just seeing me here.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi sina maneno mingi.
I don't have many things to say.
Ndio nikamwambia mimi nitashuhudia.
That's how I told you, I'll just testify.
Mimi si mhubiri, nashuhudia.
I'm not a preacher. I'm testifying.
Basi wakati missionary alikufa, hii ni mara tatu mimi kusimama hapa
Then from the time missionary died, this is my third time to stand up here to testify.
kushuhudia. Nikasimama siku moja missionary anakufa,
I stood here one day when missionary had died,
nikaambia wahubiri, missionary amekufa.
and I told the preachers, missionary is dead.
Kila mhubiri mahali aliachwa
Wherever the preacher was left, let him stay just there, just there, just there.
aketi pale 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 pale. Nikakaa.
I sat.
Basi Mzee mmoja akasimama, mhubiri,
Now then, One old man, a preacher, stood up.
pastor, akasema hatufai
A pastor. He said, we are no good.
kumsumbua mama,
We don't deserve to disturb our mother.
asungumuse asungumuse tu, inafaa sisi tusungumuse.
To talk and talk like that. We need to talk.
Nikasema ni basi, huyu si kwa kuwa ananitetea nimesungumusa, ananipinga.
I said, this one. This one is not because he's defending me for talking. He's opposing me.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikakaa nikanyamaza.
I sat and kept quiet.
Kwa hivyo hata mkiniona hapa nasimama, nakaa na nyamaza, sina haraka.
Therefore, whenever you see me standing up here, I sit here and remain quiet. I'm not in a hurry. Oh no.
Nakaa nasikiliza mhubiri, napokea lilio njema, napokea litakao kuniokoa.
I just sit. I just listen. The preacher. I receive whatever is good. I receive whatever will save me.
Sina kulaumu, sina kunungunika, sina kuhukumu.
I don't blame. I don't murmur. I don't judge.
Natafuta hilo mhubiri anahubiri, hilo nzuri litakao kuniokoa.
I'm looking at what the preachers say. If it is good, until save me.
Siwezi kunungunika.
I cannot murmur.
Na mimi nashangaa kwa kila mhubiri akihubiri, namsikiliza sana.
And I'm amazed for every preacher here. While he preaches, I listen to him very much.
Hata mchungaji huyu nashangaa, huyu nashangaa hata saa hii.
Even I'm amazed with this pastor. I'm very much with him, indeed.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata saa hii nashangaa, nasema huyu mchungaji huyu, mimi siwezi imani yake,
Even at this time, I'm amazed. I'm saying, now this pastor, I cannot manage his faith.
siwezi.
I cannot.
Nimeshangaa.
I was amazed.
Wewe uko hapa washangaa na nini?
You are here. What is amazing you?
Huko tu.
I was just here.
Kama wewe hushangai na kitu jameni, uchukue hilo lililo njema,
If you're not amazed by anything, my dear, then take what is good.
uchukue hilo linakuhusu jameni.
Take that thing that concerns you, dear.
Kiswahili changu kinasumbua.
Even if my Swahili is disturbing you,
Kinasumbua ndugu zangu wa Tanzania.
it is disturbing my brethren from Tanzania.
Haleluya.
Hallelujah.
Munivumilie hivyo.
Just persevere with me.
Kama hamkuelewa, endeni muulize lingine mama alisemaje hapa.
If you didn't understand, go and ask, what did our mother aim at when talking?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi kwanza nilikuwa sijui Kiswahili.
In fact, I didn't know Swahili.
Kitu cha ajabu ni hicho.
A very wonderful thing is that one.
Nilisumbua sana.
I disturbed very much.
Hata missionary alikuwa ananichukua kunipeleka
Even mission was taking me to certain crusades, PEFA crusades,
mikutano ya PEFA. Hasa nakuta watu wanaombewa.
and I would meet people being prayed for.
Nasikia pepo toka.
I hear them say, devil, and people fall down.
Watu wanaanguka.
What?
Kuna nini?
What's wrong?
Na pepo nini?
And what's the devil?
Wajua mimi nilikuwa sijui pepo.
You know, I didn't know anything about devil.
Nilikuwa najua shetani.
I knew that the demon.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa sijui pepo naye anaitwa shetani anaitwa pepo.
I didn't know that Satan was also called the devil.
Nilikuwa najua tu shetani na demon.
I just knew Satan and the demon.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikitoka hapo, munisamee jameni.
When I leave that place, forgive me, my dear.
Munisubiri.
Just wait for me.
Nikitoka hapa naenda kuuliza missionary.
When I got out of there, I go and ask missionary.
Maana nashangaa.
I'm amazed.
Mimi nashangaa.
I am amazed.
Ni nini?
What is it?
Akaniambia hiyo pepo ni shetani.
And he would tell me, the devil is Satan.
Na shetani anaweza kutoka moto.
And can the devil come out of somebody?
Akaniambia wanatoka.
He told me he comes out.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanatoka.
He will come and get out.
Sasa anaanza kunikeukia, kunishuhudia.
Now turn and start testifying to me.
Pepo anatoka wa ukaidi.
The devil can come out of preachers.
Pepo anatoka wa uchungu.
The devil can come out of bitterness. What?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimshukuru Bwana hata saa hii mimi ningali kushangaa.
I was thankful to the Lord. Even at this moment, I am still amazed.
Kuna mama hapa, hata nikiwa hapa singosi kumuona.
There's a lady here. So while I'm here, I cannot see her.
Huyu mama atoka Taita.
That lady comes from Taita.
Huyu mama anacheza.
This lady just, she moves around.
Mama anazunguka. Sasa nashangaa.
Now I'm amazed.
Nasema huyu mama na ni mama mzima,
I say, this lady, and she's a big lady, all right?
amepewa nguvu.
She's been strengthened.
Musaidie. Ana amani.
She's helped. She's very much at peace.
Sijui kama yuko.
I don't know whether she's here.
Sini huyo?
Huyu mama ananishangaza nyinyi.
This lady is actually amazing me.
Nikikaa hapa naona yeye tu.
When I sit here, I see her.
Maana anaweza kusunguka acheza afike hapo.
Because she can go round and dance to that day.
Amenishinda mimi.
She has defeated me.
Amenishinda sana.
She has defeated me very much.
Nashangaa kwake.
I'm amazed because of her.
Najifunza mengi.
I learned so many things.
Wajua mtu wa kushangaa anajifunza mengi.
Do you know anyone who is amazed will learn so many things?
Na wajua miracle nimeeleka.
And you know, miracle is wrestling.
Shindani nimeeleka.
Overcome by the wrestling.
Wewe
Just you.
ufunjike mahali.
You get broken somewhere.
Ufunjike mahali.
You get broken somewhere.
Miracle ufunjike mahali.
Miracle, you should break down somewhere.
Upoteze kitu chako.
You must lose a thing of yours.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watoto wetu wakakosa kusoma.
Our children didn't go to school.
Hatuna hela.
We didn't have any money.
Tunataka kulisha wahubiri.
We wanted to feed the preachers.
Yaani hata wahubiri hawa ni sisi tuwafanye, tuwatume katika vikanisa.
That means even these preachers, we were to send them out of churches.
Tupambanye waende wakahubiria hawa mama.
We improvise some little money, they go to preach to these ladies.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kutoa ni kitu kizuri sana.
Giving out is a very good thing indeed.
Kujitolea ni kitu kizuri sana.
Volunteering is a very important thing indeed.
Ukiona umugumu kumtumikia Mungu, utakuwa masikini.
If you find yourself mean to serve God, you will remain poor.
Maana hii ni miracle.
Because this is miracle.
Na miracle mpaka utoe.
And miracle you must give out.
Miracle mpaka ufunjike mahali.
Miracle must get broken somewhere.
Ukose kitu fulani kwa ajili ya neno la Mungu.
Then you miss a certain thing because of the word of God.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi namshuhudia.
I'm just testifying to you.
Mimi si mhubiri.
I'm not a preacher. No, no, no.
Hamjui maisha yangu.
You don't know my life.
Tunakusanyika mnaenda.
We gather here and go.
Tunakusanyika mnaenda.
We gather here and we go.
Hamjui nilitoka wapi.
You don't know where I came from.
Na hamjui niko wapi saa hii.
And you don't know where I am at this moment.
Ni hapa nilipo.
And where I am, I'm so thankful to God indeed.
Nashukuru Mungu sana. Maana napumzishwa kazi nyingi.
Because I'm resting.
Na hawa mama na nyinyi wa ndugu kukaribisha wageni.
And these ladies and you brothers, welcoming guests.
Hata mimi napumzika.
If now I'm resting, I'm out there in the house, I'm there very calm.
Niko huko nyumbani natulia, maana kazi hii ilikuwa ni yangu.
Because this work was all mine.
Nilikuwa nalala saa 9 ya usiku.
I would sleep at 3 a.m.
Nashughulikia wageni, mimi na missionary wawili.
attending the guests. Me and missionary, the two of us.
Na wahubiri hawa walikuwa hata hawaelewi, hata hawajui kutoa.
And these preachers didn't understand. They didn't know how to give out.
Tunawalisha, wanakula, wanakunywa, hakuna cha kusema haya, twashukuru, asante.
We were feeding them. They would eat. They would drink. There was nothing like saying thank you, we are so thankful. No.
Walikuwa hawajui.
They didn't know all that.
Na sisi tulishika hiyo usukani
And we just had that steering wheel up to this time.
mpaka saa hii. Na nyinyi mmepatikana.
And you have been obtained.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana ndugu zangu.
Amen. Amen.
Nashukuru sana sana.
I'm so thankful indeed.
Maana mnanisaidia kazi kubwa, mnanipumzisha na ninamuomba chagua lililo njema.
Because you're helping me in this great work. You are giving me rest. And I ask you, choose what is good.
Usitoke hapa zero.
Don't get up out of here without anything.
Utoke na neno la kukuokoa.
Get out of the word to save you.
Utoke na neno la kwenda kukusaidia.
Get out of the word to help you.
Usifike nyumbani tena ukawa mtu usiokuwa na kitu.
Don't get back home and become something without anything.
Jifunze.
You better learn. You learn.
Jifunze. Mhubiri anahubiri maneno na hutachukua yote.
The preacher is preaching word. And won't take all of them.
Iko ya kila mtu.
There's a word for everybody.
Kila mtu ana neno lake.
God has got his word in there.
Asemi bure.
He doesn't speak for nothing.
Apige makelele bure.
He doesn't shout for nothing.
Wewe ukipenda tu utapokea lako.
If you love, you receive your own.
Na unatoka na hilo lako.
And you'll get out with that thing of yours.
Na hilo lako litakuokoa.
And that thing of yours will save you.
Hilo lako litakuponya.
Just that one of yours will be healing you.
Hilo lako litafanya uwe na amani.
It will make you to have peace.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikiwa mtu nina uchungu.
Well, I'm a person with bitterness.
Mtu wa uchungu.
A man of bitterness.
Mtu wa uchungu.
A person of bitterness.
Na kwasika.
And I said, what?
Sasa hiyo uchungu ulikuja kuhubiriwa na mchungaji tu.
Especially that bitterness. It was preached here by the pastor of the Lord.
Mchungaji akaja kuhubiri uchungu.
The pastor started preaching about bitterness.
Maana huo uchungu ulikuwa haunipi amani. Saa yote nasikia sina amani.
Because the bitterness didn't give me peace. I was always peaceless.
Wakati nilitupa uchungu, hata ukanifanya nini?
When I repented this bitterness, whatever you do to me, and whatever you do anything here, even if you offend me here, I just look at you like this,
Hata ukafanya hapa, hata ukanikwasa hapa, na kuangalia hivi, naonekana kama sikusikia hilo neno, lakini nimesikia na nashinda ubaya kwa wewe.
looking like I didn't hear that word. But I heard it. And I'm overcoming evil with good.
Mkristo ataka shinde ubaya kwa wema.
A Christian must overcome evil with good.
Si mtu wa kukusanya.
Not one that will offend you.
Kushinda ubaya kwa wema.
You overcome evil with good.
Uhubiri Injili kwa wema.
Preach gospel with goodness.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilimwambia mimi ni mshuhuda tu.
I told you I'm just a witness.
Mimi si mhubiri.
I'm not a preacher.
Maana hata mchungaji alinunulia hii kitu.
Because for the pastor to buy this thing for me,
Kila Jumapili niwe nasalimia watu.
so that I greet people every Sunday.
Maana aliona huruma watu walikuwa wananiangalia.
Because he will sympathize with me,
Alafu tunasema tu amina.
seeing people looking at me, and then we say, Amen.
Haya, kila mtu anaenda kwake.
Now everybody goes to his place.
Mchungaji akanunua hiki ili niende kusalimia watu wote.
The pastor bought this item so that I may be able to greet all people.
Nilikuwa sisalimii wa ndugu, nilikuwa nasalimia wadada nusu nusu, hao wapendao.
I wasn't greeting the brothers. I was only greeting the sisters halfway, all those who come to me.
Amina.
Amen.
Na wako wapendao na wako wasiopenda.
Those who love it. And there are those who don't love.
Ni wako wapendao mama mwanzilishi.
There are those who love the founder mother.
Watu wapendao kusikia neno mama mwanzilishi.
The word, people who want to hear this word, founder mother.
Na wako wasiopenda.
And there are those who don't like it.
Ninawafuatia nini?
What have I done to you?
Hiyo ni kuchekua kwa.
Whatever you chose for me.
Huku ni kuamua kwa.
This is your decision.
Watanitia pressure ya nini?
Why do you pressurize me then?
Nitafute mbona wewe huku nisalami?
I started asking, why didn't you greet me?
Nitafute mbona wewe unipendi?
I started asking, why don't you love me?
Mimi nitafute kukupenda.
All I need is to love you.
Maana Yesu alisema
Because Jesus said,
tupendane.
let's love each other.
Tupendane wandugu.
That we should love each other, brethren.
Na mimi natafuta kupenda.
And what I'm looking for is just loving.
Mimi natafuta kufurahi.
I want to be happy.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ninashukuru mahali nimefika, nimekuwa suku basi.
And I'm thankful for the place I am at the moment.
Maana hutanitoa.
Because you'll never get me out of it.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata huyu ninashangaa kwake.
I'm amazed with this man too.
Sauti Mungu anamupa.
That God gives him the voice.
Asimame, afasirie huyu, afasirie huyu.
He would stand it. He translates for this one. He translates for this one.
Sauti haitoki.
The voice never gets heard.
Sio ni maajabu.
Those are wonders, aren't they?
Sio ni ya kushangaa. Hata sauti yenyewe tu ni muujiza.
Even the voice itself. It's a miracle.
Sauti ya amani, watu wanasikiliza.
A very peaceful voice. People are listening.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru Mungu sana.
I'm so grateful to God indeed.
Nashukuru Mungu sana.
I'm so grateful to God indeed.
Karibuni sana.
Welcome all of you.
Namuomba
I would ask you,
tangu ingie hapa, ulishangazwa na nini?
from the time you entered here, what amazed you?
Mimi nilishangazwa.
I was amazed.
Nikatoka hapa nikaenda Taita.
I got out of here. I went to Taita.
Basi nikaingia kanisa.
And then I was there completely.
Hapa kwetu tulikuwa hatujui kucheza.
Here we didn't know how to dance.
Tulikuwa hatujui kupiga makofi wa jameni.
We didn't know how to clap our hands there.
Hata kucheka hakuna.
Not even laughing.
Basi nikafika Taita
And then when I reached Taita,
nikakuta wamama.
I met ladies.
Wamama wa jameni.
Ladies, my dear.
Wamama wazee hata kuliko mimi.
Very much older ladies than me.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanacheza.
They were dancing.
Wanacheza.
They were dancing.
Missionary naye akaenda.
And then we went there.
Akatoka huko akasema, mbona hapa sisi hatuna furaha?
He came from that place and said, why don't we have joy here?
Hatuna amani?
We don't have any peace here.
Hatuna kicheko?
We don't have any laughter.
Tulikuwa tunaimba tu.
We just sing, but with grim faces.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kushangazwa na kitu utaiwika.
I was amazed with that thing at Taita.
Ukishangazwa na kitu kizuri utakiwika na wewe kiwe chako.
If you are amazed by a nice thing, you will also make it to be yours.
Na hivi wewe nakuomba usitoke bure.
And for you, I ask you, don't get out of here without anything.
Tangu mkutano uanze, kama unasikia kitu fulani hakikuhusu kusikiliza Injili, tafuta mhubiri, uende nyumbani na amani,
From the beginning of the crusade, if you feel of something, it's not, doesn't allow you to listen to the gospel. It will make you go home in peace, that you may go home with joy.
uende nyumbani na furaha. Uchukue hilo tu moja likuokoe.
You take the thing to save you.
Maana Kusanya zote, huwezi kujua waenda wapi.
Because you cannot gather all of them. You cannot know where you're heading to.
Liko neno na Mungu anatia kwa mhubiri.
There's a thing. And God put that word to the preacher.
Mhubiri asimami bure.
A preacher doesn't stand here in vain.
Hata mimi husikiliza sana, na mimi hutoka na neno la mhubiri.
Even me, I do listen very much. And I get out with the word of the preacher.
Ndio mnaniona mimi nina amani, sina vita na mtu.
That's why you see me with peace. I don't have any fight against anybody.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sina kusema mbona.
I don't say why. Oh no.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru Mungu sana.
I'm so thankful to God indeed.
Ninamuomba.
I ask you.
Namuomba.
I ask you.
Mutoke, usitoke zero hapa.
You get out, but don't live here without anything.
Uchukue neno tu moja.
You take just at least one word, which will go with into your house, which will save you, which will work with you.
Utakaa kwenda na nyumbani mwako. Litakaa kukuokoa. Litakaa kufanya kazi. Hiyo neno moja.
That one word.
Mhubiri hahubiri haya maneno yote.
The preacher doesn't preach all those words.
Hawezi kukaa hapa amalize saa nzima na kusema.
He cannot stay here and preach for the whole hour.
Kila mtu ana neno yake jameni.
Everybody has got his thing, my dear.
Hata mimi nina neno natoa kwa mhubiri.
I have a word that I get from the preacher.
Hata mimi najifunza kutoka kwa mhubiri.
I also learn from the preacher.
Ndio mnaniona hivi nina afya zangu.
That's why you see me being very healthy.
Sina vita na mtu.
I'm not at war with anybody.
Wanikaribishe.
You cannot, you
Siwezi kuuliza mbona hamupi kusalamia mpaka wasikie.
I cannot ask, why don't you come to
Na ninamwambia tangu missionary afe, hii ni mara tatu.
And I'm telling you, from the time missionary died, this is the third time.
Ni miaka mingapi tangu missionary afe?
How many years is it from the time the missionary died?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana mimi sina neno na mtu.
Because of nothing ill against anyone.
Mimi nataka injili ihubiriwe.
I just want the gospel to be preached.
Mimi nataka watu waokolewe.
I want people to be saved. Just that.
Hivi mnakusanyika hapa, ndio furaha yangu.
Now that you are gathered here, that's my joy.
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi nimwambia mimi ni mshuhuda.
I told you I'm just testifying.
Na kuna wengine walikuwa hawajui natoka wapi na hapa nilipo ni wapi.
And there's some who didn't know where I come from. I know where I am at the moment.
Imani hii ya kukaribisha watu tulikuwa wawili.
And this faith welcomed him, two of us.
Kutoa vitu tulikuwa wawili.
From that time, there were two of us.
Kulisha wahubiri tulikuwa wawili.
Feeding the preachers, there were two of us.
Kupikia wahubiri, nitandike, nikunje hivi vitanda vya kukunjwa hivi, missionary akanuni nikunje.
Cooking for the preachers. And then I spread the bed. Then I fold this bed, the folding type of bed.
Watoto wangu tunatandika sitting room.
We would sleep in the sitting room with my children.
Watoto wangu wanakosa kwenda shule.
And my children would miss going to school.
Wanakunywa chai wapi? Wahubiri wako tu.
Where would they get the tea from? The preachers are there.
Wanalala.
They just sleep.
Wameamuka wako hapo nje.
When they wake up, they're just outside there.
Ni watafutie maji ya mswaki.
I get water for them to brush their teeth.
Mimi nataka kuokoka.
I just want to be saved.
Nikataka watu wahubiriwe.
I wanted people to be preached.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata nikaingia huko Kiliamani
In fact, I went to Giriama place.
usiku minasini, natembea na mama zangu hapa Mariakani, nikakaribishwa na mama mmoja Mkiriama, Raheli Kademu, mama yake Thomas Safari.
At night there, where the coconut at night, I was walking there with my ladies also. At Mariakani, I was welcomed by one lady at Giriama, the mother to Thomas Tafari.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyo nikamshika kunipeleka Kiriamani.
I held her very tightly, walking along with her.
Kiriamani, Kiriamani. Yote huko.
All the way, all those places.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru sana kuwa radhi kunisikiliza ushuhuda wangu huu.
I'm so thankful indeed for you to be ready to listen to me, to this testimony of mine.
Bwana awabariki sana.
May the Lord bless you very much. Amen.
Nawaomba tukae ndugu zangu. Nasikia kule ndani
I felt from inside
ule mzigo huu.
that burden has been lifted.
Baba alikufa,
My father died.
mama vile,
My mother also.
karibu familia yangu yote
About the whole of my family.
katoka kule kwangu.
I left my home.
Sasa mimi taishije mimi?
Now how do I live here?
Sina neno
I have nothing
la wadunia wanasema mtu aliona jua na mbele.
of anyone who saw the sun before me.
Msikize huyo.
Listen to that one.
Wewe uliona jua jana, yale uliona mbele kabla yako.
But you saw the sun yesterday. But he saw it a long time before you.
Kaenda polepole.
I went very slowly.
Kamwambia mama, nimeona
I told her mother, I have seen
huko Taveta huko kuna mahali pa kulima, maji yanatoka mlimani.
at Taveta, there's a place I can cultivate. Water comes from the mountain.
Akaniambia, wewe hujui miracle.
He told me, you don't know miracle.
Pale kwako ulipo kuna kila kitu pale.
At the place you are, there's everything there.
Akasema ni basi.
I said, that's all.
Ni pagumu, lakini macho yake kumbe yanaona yale yaliyoko leo.
It's very hard, but her eyes, yet they were seeing whatever there is there today.
Napata chakula hapo, maziwa ya ng'ombe za gredi, ng'ombe za kienyeji, kila kitu kiko.
I get food there, I get milk, and breaded cattle, and native cattle. Everything is there.
Mama ndiye amenionea.
It's our mother who has seen all these things for me.
Ningekuwa siko hapo.
I would not be there at the moment
Mbona sikia kuhama niende nchi zingine.
because I felt like vacating to another country.
Kwa hivyo
Therefore,
mimi hujengwa na hupata tena ufahamu kutokana na mama mwanzilishi.
I'm edified and I get some more know-how from the founder mother.
Amen.
Amen.
Kabla tujaenda mbele, tusome Kumbukumbu la Torati.
Before we proceed, let's read Book of Deuteronomy.
Hata mimi ni mshahidi, si mhubiri.
I'm also a witness, just testifying.
28:47.
Chapter 28, verse 47.
Sijui Mwakowoko ameleta funguo yangu.
I don't know whether Makawoko has brought my key.
Somee ndugu.
Pray for us, brother.
Kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote. Kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote. Naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako hata atakapokwisha kukuangamiza.
Because thou servest not the Lord thy God with joyfulness and with gladness of heart for the abundance of all things, therefore shalt thou serve the enemies, thine enemies, which the Lord shall send against thee, in hunger and in thirst and in nakedness and in want of all things. And he shall put a yoke of iron upon thy neck until he has destroyed thee.
Mtu ambaye hana furaha kwa kutumikia Mungu,
One without joy in serving God.
haya ndio atakujia haya.
Now these things which are written here,
Hata uko nayo mpaka sasa hivi
even you have them, even at this moment, these enemies will be brought to you.
utaletewa maadui. Nilikuwa ndugu zangu nikibarikiwa shati ambayo si size yangu, shingoni hapa, natafuta fundi aipunguze iwe sawa sawa na shingo yangu.
My brethren, when I was blessed with a shirt, which is not of my size, on my neck here, I would look for a tailor to reduce it to be exactly the same with my neck. What?
Sauti ikaja, wewe huna ndugu
The voice came and said, don't you have a brother
mwenye shingo ambayo inatoshana na hii shati yako?
who has a neck that is enough for your shirt?
Nikasikia,
I heard.
nikafurahia, nikaanza zile shati kubwa kuwapa wandugu.
I was pleased with it. I started giving brethren the large shirts.
Mungu amenipa mashati mengi mpaka sasa hivi mwingine analo.
Now God has given me so many shirts, even at this time, one has got one of them for me.
Nikabarikiwa viatu vizuri.
I was blessed with shoes, very nice ones.
Mguu wangu ni mdogo.
Oh, my foot is just...
Mafundi wako wananipima tu na kuweka mguu wangu sawa.
Oh no, the cobblers are there. They measure this thing and put my leg very well in it.
Sauti ikaja, huna ndugu?
A voice came, don't you have a brother?
Huna ndugu ambaye mguu wake unaingia hapa?
Don't you have a brother whose foot can get in here?
Ninao.
I have them.
Wandugu waongofu, wahubiri, washirika.
Saved brethren and their preachers and followers.
Nikaona ndugu mmoja anaitwa Bosire, mhubiri.
Then there was one brother whose name was Bosire. He was a preacher.
Natoka huko Kisii.
He was from Kisii.
Naambia ndugu, hebu jaribu hii.
I said, brother, try this thing.
Asema imeingia mzuri sana.
He said, oh, it's my size, very well indeed. I see.
Haya ni chako hiki.
Okay, that's yours.
Kwanza siku hiyo,
When I started on that day,
mchungaji unavaa namba ngapi?
what size do you wear, Pastor?
Mchungaji unavaa namba ngapi?
What size foot do you wear, Pastor?
Unavaa namba ngapi?
What size do you wear?
Mpaka sasa hii
Up to this time.
ndio mama kwa kwambia hizo baraka ziko, lakini ukubali mieleka.
That's why our mother told you, those blessings are there, but you must accept the wrestling.
Usidanganyike ndugu kwamba utasikia hodi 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 hodi, ulimenyana na nani?
Don't be deceived, brother. That you hear somebody knocking here and there, knocking, knocking, knocking. All this knocking, whom did you wrestle with?
Na wewe unakatana vyako, unasema mpaka nitakapopenda mimi mwenyewe.
And you're refusing with your items. You say, until when I like to do it myself.
Yakobo alisema sikuachi mpaka unibariki.
Jacob said, I won't leave you until you bless me.
Na yule malaika akasema nami sikatai,
And the angel said, I don't refuse,
lakini lazima tumenyane ni kuvunje mahala.
but we must wrestle that I break you at a certain place.
Je, kutoka Pasaka hii hata ukaenda wapi?
Now then, from this Easter, wherever you may go,
Sikiza, mama amekwambia ukitaka kubarikiwa si kuokoka, wataka manyumba, magari, kila kitu,
listen to our mother has told you, if you want to be blessed, it's not salvation. You want houses, motor vehicles and everything.
ni mieleka.
It's wrestling.
Usiwe hapa wataka kula vile wenzako ambao wamemenyana.
Don't be here. You want to eat from what people have got through the wrestling.
Ukimwona mtu amebarikiwa, huyo ni ndugu ameleka, amekubali kuvunjika.
When you see one having been blessed, that's a brother wrestling. Has agreed to be broken.
Ni dada anakubali kuvunjika, ni vijana wanakubali kuvunjika, wote kubali kuvunjika.
She's a sister was agreed to be broken. Maybe a lady was agreed to be broken. But if you don't agree to be broken, get up, get out from among them.
Toka miongoni mwao, kila mtu avunjike.
Let everybody be broken.
Hiyo ndio kazi, ndugu zangu.
That's the work, my dear brethren.
Haya, mama wa kwanza amekuwa mfadhili wa huyu mhubiri huyu.
Okay, the first lady was a sponsor to this preacher here.
Uko wapi ndugu Mako?
Where are you, Brother Makawoko?
Juzi gari ya mchungaji hapa,
Just the other day, the pastor's car.
na tutowe, na tutowe.
Let's give out, let's give out. Let's give out.
Tukaenda mpaka Kitale mpaka usiku, na tutowe.
I went to Kitale even at night. Let's give out. And all the churches
Makanisa yote mnafanyia mchango gari ya mchungaji.
contributing for the pastor's car.
Imetolewa na mama mmoja Temeke ya huyu ndugu.
It was given up by one lady at Temeke for this brother.
Yuko pale.
It's there.
Mama,
A lady.
waangalie hawa wanataka wanaowabariki.
Look at these people. They want to see you.
Na hapa kuna wahubiri wa tangu missionary.
And we have preachers here from days of missionary.
Hata mkokoteni hawana.
They don't have even a handcut.
Wengine wanatoka Malindi, wanatoka Taita, wanagombana humu humu.
Some come from Malindi. Others come from Taita. They quarrel here and there.
Sasa wewe, tangu ingie Miracle, ujengewe, ufanyiwe hivi, wewe muoga umenyani.
Now look here. Yeah? From the time we entered Miracle, nobody beats for you. Nothing's done for you. And then you are a coward. You don't wrestle.
Na Mungu abariki mtu muoga tu kupewa roho ya uoga,
And God doesn't bless a coward. He took out the spirit of fear.
kupewa roho ya nguvu ya ushujaa.
We have now the spirit of strength.
Huyu kijana amehubiri huko
This young man preached there
huko Temeke, huko kunaitwa wapi?
at Temeke, at a place we call Makambako.
Makambako. Ni mbali sana.
It's very far indeed.
Unaona watu wake wale.
You see his people there?
Ona,
You see them?
mama kutoka Japani
A lady from Japan, he said, here's the money.
akasema pesa hizi nendeni mkatafute gari ya mhubiri wangu huyu.
Go and look for a car of my preacher, this one.
Sitaki tandini.
Sit down, brother.
Anajenga makanisa,
He builds churches.
halaumu, anungunike.
He doesn't blame, he doesn't murmur.
Wewe unahesabu zamani wako tangu missionary, utakusaidia nini?
But you count your old age from that time days of missionary. What help will that be to you?
Hata ukawataja manabii wote watakusaidia nini?
Even if you mention all the prophets, what help will they give you?
Kata shauri upya kumenyana leo.
You better decide afresh and wrestle today.
Utubu dhambi ambayo hujaitubu, utubu laana ambayo hujaitubu, utoe kitu ambacho hujatoa.
You repent the sin that you have never repented. And repent a curse which you have not repented. You give out a thing that you have never given out.
Hii imani ni kushindana
This faith means competitions.
tena mara moja,
In fact, only once.
ili upate vitu kwa Mungu.
For you to get anything from God.
Wacha kuangalia huyu amepata vipi.
Stop looking at this man and asking how he's got it.
Mimi niko tayari,
I'm ready.
naombea mamilioni yaje kwa kazi ya Bwana.
I pray for millions to come for the work of the Lord.
Na nikitoka hapa naenda shambani kulima
And when I get out of here, I go to the farm and dig that I may get food for Christmas.
upate chakula cha Christmas. Amen.
Amen.
Nimeshukuru sana kupata injili.
I'm so thankful indeed to get the gospel.
Mimi siti ni ushuhuda, ni macho,
And I don't call it a testimony. Those are our eyes.
macho ya kuona jamani.
Eyes to see, my dear.
Mshahara
The salary,
400 na 250, na huo huo analisha wahubiri wake na watoto wake mpaka akatoboa.
250 shillings. And that same money, she would feed her preachers and her children until she went through.
Wewe unasema 200 zangu hizi ni za watu wangu hizi.
And you say this 200 shillings is for my people.
Mama akaanza mieleka na hizo, mieleka na hizo, mpaka Mungu akamwita Israel.
Our mother started wrestling with that money, wrestling with that money, until God called her Israel.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haya, tusimame kidogo.
Let's stand up then a little bit. No, no, no.
Nyosha mkono tu kuingiza baraka.
Just put up your hand,
Hallelujah.
put in the blessing and say hallelujah.
Asante kwa neno la leo.
Oh, thank you, Lord.
Tunakushukuru. Asante. Asante Bwana. Asante Bwana. Amen. Haya, tukae ndugu zangu.
Let's sit down, my dear brother.